Karibu kwenye makala ya Akilimali ambapo wanafunzi 52 wa shule za msingi humu nchini sasa wana uwezo wa kutengeneza taa za LED miongoni mwa vifaa vingine. Wanafunzi hao wamenufaika na mradi wa kutoa masomo ya kisayansi kwa njia inayoeleweka kwa haraka na pia kuwafanya kuwa wavumbuzi wakiwa na umri mdogo. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge anaangazia baadhi ya wanafunzi waliofaidika na mradi huo.
Ni katika maonyesho ya Jijenge na Skills katika ukumbi wa KICC ambako nilikutana na wanafunzi wa shule ya msingi ya Mukarara kutoka eneo bunge la Dagoretti Kusini. Hapa walikuwa katika pilikapilika za kuonyesha waliohudhuria namna ya kutengeza taa hizi. Kwa mwongozo wa mwanafunzi mwenzao Mariam Njoki, wanafunzi hao wanatumia kopo, betri, nyaya, kifaa cha kuzuia moto kuwa mwingi, miongoni mwa vifaa vingine. Ni shughuli wanayofanya kwa dakika chache, hali inayoashiria mazoea yao katika shughuli nzima.
Zinasaidia wanafunzi ambao hawana stima kwao. Badala watumie hizi vitu zinaitwa candles na kerosene, zitawadhuru kiafya.
Kulingana na Njoki, mradi huu umeleta mabadiliko sio tu miongoni mwa wanafunzi bali pia nyumbani ambako wengi wa wanafunzi walikuwa wakitumia koroboi kusoma.
It makes the pupils more interested. Wanataka kujua nini inaendelea hapa, inafanya vipi.
Kando na taa hizi spesheli, wanafunzi hao pia wanapata mafunzo kwa njia ya kipekee kutokana na mradi huo unaolenga kuwafanya wanafunzi kuwa wavumbuzi wakiwa na umri mdogo. Kifaa hiki kilichotengezwa kwa vyuma kinatumika kuona iwapo mwanafunzi ana umakini darasani. Mwanafunzi hupewa fursa ya kuzungusha hadi mwisho bila ya kugusa eneo lolote, na iwapo atagusa eneo kabla ya kumaliza kinatoa sauti. Kifaa kingine ni hiki ambacho imetengezwa kielektroniki kinachosaidia katika kufunza kuhusu moyo wa binadamu. Mwanafunzi hufanyiwa zoezi baada ya masomo kuainisha viungo hivyo.
We have a practical approach to teaching STEM, which is science, technology, engineering, and math.
Walimu 100 tayari wamepata mafunzo yanayochukua siku 5, na mwaka huu mradi huo unalenga kufikia shule 40 zaidi. Mradi huo unaoongozwa kwa ushirikiano na mashirika ya Impact Youth Trust na Siemens Stiftung unalenga wanafunzi wote kote nchini na kuleta mabadiliko katika sekta ya elimu na uvumbuzi na kutoa suluhu kwa matatizo yanayokumba taifa na bara Afrika kwa jumla. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.